Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu naitwa Fasadi Mohamed Saranga, mwalimu wa ujasiriamali kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Nimetulia kimya muda mrefu sana sijawekea video. Wengi walinipigia simu, Mwalimu Saranga, mbona uko kimya, shida nini? Ila ukimya sio siku nyingi, kama siku 18 au 12 hivi. Ila palikuwa na mambo mengi hapo katikati, marafiki zangu wengi walikuwa na harusi zao, kwa hiyo ilitakiwa nihudhurie mikoa ambayo ipo ili tuweze kushare, kwa sababu tushakuwa marafiki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo nimekuja kuwaletea video hii hapa ambayo inaelezea kuhusu sabuni ya mche. Siku zote mimi naelezea kuhusu sabuni ya mche ili uweze kuielewa na uweze kutengeneza kitu bora. Kwenye hii video nakwenda kukuelezea kwamba usitumie moldi ya vyumba vyumba kama hiyo unavyoiona hapo. Usitumie kama hiyo eti kwa sababu unaogopa kudesign moldi au unaogopa kukata moldi. Siku moja niliwawekea video kwamba usinipigie simu ukaniuliza mwalimu, mashine ya kukata iko wapi? Kuna namna nzuri ya kukata, kuna namna sahihi ya kukata, ipo njia rahisi ya kukata hata kwa kutumia mikono. Mimi ukiniuliza kwamba mwalimu, mashine ya kukata iko wapi, nitakuuliza una mtaji wa shilingi ngapi. Huwa naangalia na mtaji pia. Ila kama unaanza, anza kwa kukata kwa mshipi au anza kwa kukata kwa ule uzi, kwa kufuata sheria zile ambazo tunazifundisha. Wale walioko madarasani wanafahamu, hata wale ambao wameangalia YouTube wanafahamu sheria gani zinatumika wakati wa kukata. Nimeweka video zile ambazo niliweka mwezi Juni kama sikosei, kama Juni au mwezi Mei. Zile video ziko tatu, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Kwenye description nitakuwekea link ya zile video. Ukiziangalia zote utaelewa mimi kwa nini nilielezea namna ya kukata. Ile video ya mwisho nilisema kwamba hii video sija edit, nimeielezea mwanzo hadi mwisho namna ya kukata. Fundi asikushawishi utengenezewe mold yenye vyumba vyumba tayari ndani, afu uje kumwagia, utakesha sana uje ukiweka pale juu na kutoa. Mche hautakuwa smooth kama inavyotakiwa. Kwa hiyo jitahidi sana kukata sabuni kwa kutumia sheria ambazo tunazifundisha. Usitumie mold ya vyumba vyumba kukata sabuni. Kwa hiyo hilo ni sheria ya kwanza ambayo leo naweza kuja kuwaambia kwenu, usitumie mold ya vyumba vyumba. Tumia mold ambayo ndani iko wazi, isiwe kubwa sana, iwe ya kawaida tu, portable, ili sabuni yako ipande juu, iwe rahisi kukata na miche itoke vizuri. Kwa hiyo leo nimekuja kuelekeza tu hilo, usitumie mold ya vyumba vyumba. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza sabuni za magadi, sabuni za tiba, usindikaji wa viungo, pesti za aina mbalimbali, pilipili, ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande na masomo kadha wa kadha. Wewe nitumie message WhatsApp, nahitaji madarasa yako, nitakupa mwongozo, utajiunga darasani. Karibu sana, nikutakie siku njema. Bye bye.